Kubwa Bwana ametuamini kumtumikia, kazi yake isonge mbele, isirudi nyuma, kuwajibika kanisani katika nyanja zote, kumwezesha na mchungaji katika vyote. Bwana ametuamini kumtumikia, kazi yake isonge mbele, isirudi nyuma, kuwajibika kanisani katika nyanja zote, kumwezesha na mchungaji katika vyote.
CMF, CMF, CMF,
Taifa kubwa,
CMF, CMF, CMF.
taifa kubwa, Bwana ametuamini kumtumikia, kazi yake isonge mbele, isirudi nyuma, kuwajibika kanisani katika nyanja zote, kumwezesha na mchungaji katika vyote. Bwana ametuamini kumtumikia, kazi yake isonge mbele, isirudi nyuma, kuwajibika kanisani katika nyanja zote, kumwezesha na mchungaji katika vyote.
Haleluya. Haleluya. Asante mchungaji, asante wanaume wa kanisa la Petrin CMF. Baba Askofu, sisi wanaume wa Petrin tumeamua kwamba tununue sofa hii. Mara kwa mara tunafika pale nyumbani kwako, tukasema kwamba kuna uhitaji wa sofa. Tukajadiliana na wanaume, tukasema kwamba wanaume sisi tufanye jambo hili kwa ajili ya idara yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi niwapongeze kina mama. Kina mama WWK wametutia moyo. Jumapili iliyopita mchungaji, wanaume kwa mara ya kwanza tuliimba hapa. Wanawake wametutia moyo sana. Tukaangalia kwenye YouTube, kila mtu akawa anapenda kujiona huko kwamba nimechezaje mimi, hata mimi nimejiona. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli tumecheza.
Chomeka simu, laptop nini, anakuwa anaendelea kama anapata maji au soda, anakuja anakalisha kwenye vikombe namna hii, eh? Anakalisha namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Akiamua mchungaji anaamua anakaa, ametia laptop yake namna hii, anatia kochi, anatulia. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana ametuamini sisi
Wanaume
katupa kazi ya kumtumikia vema
siku zote.
Bwana.
Furahi. Alafu mmefanya vizuri kimya kimya kama wanawake wanavyofanyaga kimya kimya. Tutapokea kitu chenye akili namna hii. Kwa kweli Mungu awabariki sana na aendelee kuwaombea. Mungu awafanikishe. Wale ambao hawajajenga wajenge, wasio na viwanja wapate viwanja na kujenga. Amen. Waliojenga Mungu awafungulie milango ya kuwa na magari na awafungulie milango ya watoto wenu kusoma shule nzuri. Wamama, Mungu awabariki sana. Nasikia pia mlishiriki. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mimi Jumapili hao wanaume walinisimamisha kwenye kiti. Hata ukiangalia YouTube, sijajua nimesimamaje, baadaye nikajiona kwenye YouTube. Wakati wanaimba nikasema ni wale wa TRC na wao wafahamu. Kumbe wanaweza bwana. Wamama hao watu wahimizeni wasikae nyumbani, wakati mwingine wawe na mafunzo yao.
Kabisa. Kumbe wanaweza bwana, mimi sikujua. Nakaa nao nikifikiri tuko hivyo hivyo, sasa tunaenda kuimba mbinguni. Amen. Kumbe tunaweza tukaimba hapa hapa. Asante sana, Mungu awabariki. Napokea sadaka yenu hii kwa shukrani na kwa moyo wa shukrani. Mkifika pale nyumbani sasa, hata nyewe wenyewe sasa mtafurahi kwamba kumbe anakalia sadaka zetu hizi. Wageni wako wakija wanakalia sadaka zenu. Mungu awabariki sana, nashukuru sana.
Bwana ametuamini sisi,
Asanteni sana.
Wanaume
katupa kazi ya kumtumikia vema
siku zote,
Bwana ametuamini sisi,
wanaume
katupa kazi ya kumtumikia vema.
siku zote, hatuogopi, hatuogopi, maana tupo pamoja naye.
Hivyo
Hatuogopi, maana yeye ndiye Mungu.
Mungu wetu na Baba yetu, asante Baba kwa sababu wewe ni mwema. Hakuna Mungu kama wewe mbinguni na duniani. Umesimama na CMF, umewatetea Mungu wa uzima. Wamefanya kwa moyo wa shukrani, wamefanya kwa moyo wa upendo. Baba ubarikiwe mno, Baba utukuzwe mno kwa ajili ya wanaume kama hawa wanaolitumikia shauri lako. Naomba uwabariki wanaume hawa pamoja na wake zao na watoto wao. Wabariki Baba, uwainue, uwafanye kuwa vichwa, baraka zako ziwaandamie. Moyo wangu umefurahi Baba, furaha hii ifike mpaka mbinguni. Moyo wako pia ufurahi kwa ajili ya mambo matukufu walioyafanya. Naomba uwabariki waingiapo, uwabariki watokapo, ukawape neema machoni pako Baba, wapate neema machoni pako na machoni pa watu wengine. Baba yetu wainue, Baba yetu wafanye kuwa vichwa katika jina la Yesu. Uendelee kuwabariki na kuwainua. Bariki familia zao Baba, inua familia zao Baba, kila kitu watakachogusa kwa mikono yao kikafanyike kwa baraka. Baraka ziwaandamie na kuwapata katika jina la Yesu. Na iweka sadaka yao mikononi mwako. Naomba Baba sadaka hii ipate kibali machoni pako, uwabariki kwa kupitia sadaka hii Bwana Yesu, kwa ajili ya matumizi ya nyumba ya mtumishi wako. Naomba Baba uwabariki, wametenda jambo la ajabu, macho yao yaliona mafunuo mpaka wakaleta mafunuo haya kwa watu wako, na sasa mafunuo haya yamekuwa halisi. Wabariki, wainue, nami na wakabidhi kwako kwa baraka zote katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen.